Katibu Mkuu Wazazi Taifa Ndugu Ally Salum Hapi awasili wilaya ya Chemba ikiwa ni katika ziara yake ya kikazi mkoa wa Dodoma, akiwasili katika ofisi za CCM wilaya ya Chemba na kuzindua kigoda cha wazazi kilichopo kitongoji cha Gwaiba mjini Chemba. Akiongea na wananchi hao, amesisitiza juu ya umuhimu wa uwepo wa jumuiya ya wazazi katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, maadili, malezi na afya, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na jamii katika kuongeza wanachama zaidi na kuwafikia wananchi wengi zaidi ili kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi.
Ukipewa kazi hauna muda wa kupoteza, lazima uanze kuchapa kazi. Kwa hiyo na mimi nilipopokea kazi hii na maelekezo, basi nimeanza kufanya kazi mbili. Ya kwanza ni kuimarisha uhai wa jumuiya yetu, kujenga jumuiya yetu. Jumuiya hii ya wazazi ni jumuiya kubwa sana na ni jumuiya kongwe sana, na inashughulika na mambo mengi ya msingi yanayohusu maisha ya watu, ikiwemo elimu, afya, mazingira, maadili, malezi. Haya yote ni mambo yanayoshughulikiwa na jumuiya ya wazazi. Kazi niliyopewa ni kuamsha jumuiya ifanye kazi na ilete tija, kuhakikisha inatoa mchango katika kuendeleza elimu ya watoto wetu, kuhakikisha swala la afya jumuiya yetu inashiriki kukisaidia chama kujenga mustakabali mzuri wa afya za wananchi wetu, afya ya mama na mtoto, afya kwa ujumla wake na huduma zote za afya. Lakini kushiriki katika programu mbalimbali kwa kushirikiana na jamii ili kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na wanachama wengi zaidi na tunawafikia wananchi wengi zaidi, na kupitia kazi ya jumuiya wananchi wanaendelea kuwa na matumaini na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kufikia lengo hili kwa kujifungia ofisini. Lazima tutoke twende kwa watu, tuzungumze na watu, tushirikiane na watu, na kwa sababu chama hiki msingi wake ni watu.
Pamoja na hayo, ndugu Hapi amesisitiza nia njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza amani na utulivu pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwahudumia vyema wananchi wa Tanzania. Sanjari na hilo, kwa waasa wanachama kutokugombana na kutengeneza uhasama kutokana na vyeo, bali waendelee kuwa wamoja na waaminifu. Pamoja na hilo, ndugu Hapi kaunga jitihada za mamalishe wa kitongoji cha Gwaiba kwa kuwachangia shilingi 500,000 ili kuimarisha mtaji katika kikundi chao ili waendelee kuzalisha zaidi.
Mama ni muungwana na anaipenda nchi hii sana. Miradi yote aliyoikuta ambayo ilikuwa inaendelea yote kwa mujibu wa ilani anayoitekeleza, ameendelea kuitekeleza kwa kasi na viwango vya hali ya juu. Bwawa la umeme leo hii mnaona ule mgao uliotusumbua kutokana na ukame, matibabu yake yametokana na kazi nzuri aliyoifanya ya kujenga lile bwawa kutoka 30% mpaka 100%. Na lile bwawa limeshaanza kuingiza umeme katika gridi ya taifa. La pili, treni ya umeme anaendelea kujenga, mabarabara, vituo vya afya, kuimarisha hospitali zetu za wilaya. Ambulance zimetandazwa nchi nzima, hapa Chemba zimepatikana. Hamjapata ambulance hapa? Nimepokea. Ili kina mama wanapopata dharura wanahitaji kukimbizwa hospitali na kina baba waweze kusaidiwa. Amejenga madarasa nchi nzima, haijapata kutokea. Shule mpya zimejengwa, shule za wasichana maalum kila mkoa, shule nyingine mpya, madarasa na kadhalika. Hii kazi sio ndogo.
Anayembeza mama ana lake jambo. Lakini la pili, huu utulivu tunaoona katika nchi unatokana na uwezo wake wa kuhimili na kusimamia mambo. Kusimamia watu sio kazi nyepesi. Na sisi wanadamu Mungu katuumba tuna mambo mengi, lakini mama amejenga umoja wa taifa letu. Tuko wamoja, tunazungumza, tumekaa hapa Chemba. Ziko nchi hawawezi kufanya hata mkutano kama huu. Kwa hiyo hata nyinyi wana CCM wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Ikiwa hujateuliwa, umeomba kuwa diwani, kuwa mwenyekiti wa kijiji, chama hakija kuteua, usinune kwamba lazima uwe wewe tu. Haiwezekani bwana. Mungu ana watu wengi hapa ameumba. Umewania kuteuliwa kugombea ubunge, haukuteuliwa, usinune. Yuko Mwenyezi Mungu ndio anayetoa vyeo na mamlaka yote haya ya vyeo na kila kitu na riziki ni yeye ndio anatoa. Kwa hiyo mwache nongwa wana CCM. CCM oye! CCM safi! Sehemu nyingi tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Katibu tu ndo kanishughulikia huyo. Ole wake nitamuona atakayechukua fomu. Wewe utafika wakati wa fomu?
Unasema?
Unaweza usifike, Mwenyezi Mungu akuchukua, au sivyo? Sasa alafu huku ngoma ikabaki wazi, watu wakachukua kilaini.
Asante.
Kwa hiyo lazima tuwe na imani na subira kwamba vyeo hivi visitugombanishe. Ukikosa tulia. Na wakati mwingine ukikosa nafasi wanapatikana wapambe. Wewe bwana, wewe fulani tu ndio kumaliza. Toa tamko. Sisi wapambe wako tuko nyuma yako tunakusubiri. Waambie mimi naenda shambani, nyinyi endeleeni kunisubiri hapo hapo. CCM oye! CCM safi! Ehe, usiwe na nongwa. Na wengine wanaweza wakashangilia, amekatwa, hayumo kwenye mkeka, wakashangilia, wakachinja na mbuzi, kumbe hawajui Mwenyezi Mungu kaandaa jambo gani mbele. Baadaye ukirudi kwenye mchezo, watu tena wanashtuka. CCM oye! Hapo vipi?